Kamatwa, wakati anakamatwa alikuwa yupo na wewe na wewe ulimpigia simu kwamba kuna dili la tangazo ambalo litakiwa wewe ufanye na wewe. Hizi taarifa zina ukweli?
Ni kweli amekamatwa. Amekamatwa. Kwa hiyo ni vyema waandishi wa habari mkaenda kwa mamlaka kuuliza mamlaka ambazo zimemkamata, sababu hajakamatwa na mimi. Ni kweli amekamatwa akiwa na mimi na tulikuwa tunafanya tangazo, kuna tangazo ambalo haitakiwi kwenda kufanya. Katika hilo eneo ambalo tulikuwepo ndio jeshi la polisi ikafika likatukamata sote, lakini baada ya kutukamata tumefika Central, ikaonekana mimi sina kosa hilo ambalo wamemkamatia, yaani hilo kosa ambalo liko jeshi la polisi mimi sio mhusika nalo, mhusika nalo ni yeye, ndio maana yeye kabaki.
Hilo kosa lilitajwa ukiwa na wewe ulipokuwepo.
Hapana, mimi sijalisikia.
Unawaambia nini sasa wale ambao wanazungumza sasa wanapata hofu kwamba pengine ilikuwa ni mchongo, wewe ulikuwa umemchongea kwamba kuna kazi, kumbe ilikuwa ni namna tu ya kufika pale ili aweze kukamatwa kirahisi?
Kazi ilikuwepo, kazi ilikuwepo, na ndio maana haitumiwa mpaka nauli.
Pia wewe.
Jana nimtumie mimi nauli kwa sababu kazi ilikuwa ni kazi kweli. Kama ungekuwa kuna kazi nisingeita waandishi wa habari. Kwani mimi siwezi kumpigia simu tukutane na akaja? Sasa kuja. Wewe una haja mimi kuita waandishi wa habari? Kazi ilikuwepo kweli ya tangazo, lakini kabla tujaanza hiyo kazi, wakati tunaanza hiyo kazi ndiko ambako tukakamatwa. Kama ambavyo mimi nishawahi kukamatwa Superdome Masaki. Kwani kuna mtu alinichoma? Nani ambaye mlimwambia mlianza kumwenda kumhoji bwana wewe ndio umemchoma Dr. Mo, mbona hamjaenda kuhoji? Lakini jeshi la polisi mimi nishawahi kulikamata Superdome.
Sasa kwa mazingira ambayo yametokea ni kwamba wewe ulimpigia simu kuja pale, ndio maana watu tunakuuliza wewe ili uweze kutuelezea.
Si kazi. Mimi huwa sikupigiagi simu wewe.
Unanipigia.
Nikikuita kwa mfano Amina njoo tuna kazi tufanye, ukaja ukakamatwa mbele yao. Mimi ndio nimekuita ukamatwa.
Yaani wataanza kukuuliza wewe kwa sababu wewe ndio ulionipigia
Ndio mimi umeniuliza sasa, inawezekana walikuwa wanamtafuta muda mrefu kwa wakapata labda taarifa kupitia vyanzo vingine ambavyo sio tofauti na mimi kwamba ipo eneo hilo, ndio wakaja.
kwamba yupo na wewe.
Wakati wajua kukamatwa wakanikamata na mimi. Kwa kufika huko ambako tumetakiwa kwenda, ikaonekana mimi sina kosa. Umeelewa? Ndio maana mimi nikatoka, yeye akabaki kuendelea kuongea naye.
Kuongea naye chochote? Kuongea naye chochote
Sasa unaongea naye, unaongeaje uko chini ya mamlaka?
kabla hawajaja pengine.
Eh?
Kabla hawajaja.
Sasa kama wajia tulikuwa tunazungumzia kazi na waandishi wa habari walikuja kwa ajili ya kazi ya tangazo.
Kiufupi wewe hata ujue kosa alilokamatwa nalo.
Mimi sijui ni kosa gani ambayo amekamatwa nalo. Kwa hiyo wewe ukitaka kujua kosa, nenda pale Central Police kaulize. Tumekuja kwa ajili ya kampeni kuelekea mechi yetu ya kimataifa Jumapili, Simba dhidi ya Petro Atletico. Tumeanzia Chanika, tumetoka Chanika tumekwenda Mbondore, kutoka Mbondore tuko hapa Chamazi, tunaelekea Mbagala kwa ajili ya kuambia wana Simba la mgambo limelia, kuna jambo. Kila mmoja Jumapili aache kile anachokifanya, tuungane kwa pamoja kuja kuisupport timu yetu ya Simba kuelekea mchezo wa kimataifa wa CAF Champions League.
So far mwitikio umeuonaje mpaka hapa ambapo tumefika hapa kutoka kwenye hayo maeneo yote ambayo umeyataja hapo nyuma?
Mwitikio ni mkubwa sana. Mwitikio ni mkubwa sana na wana Simba wanaendelea kununua tiketi kwa wingi. Watu wako tayari kuja kusupport Simba siku ya Jumapili kwa mtonyo wa buku 5 tu, pesa ndogo tu ambayo ni 1000 moja tano. Unakuja kumuona Steven Desse Mukwala, unakuja kumuona Selemani Mwalimu Gomez, unakuja kumuona Jonathan Sowah, unakuja kumuona Alassane Maodo Kante, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa, lakini pia unakuja kumuona Abraham Morris, mmoja wa viungo bora sana ambao tunao kwa sasa Tanzania. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, ndio maana matawi yamehamasika. Huko kote tumepita na tunahamasisha kwa matawi, unaona hapo kwa tawi kubwa inafunguliwa tena, viongozi wako hapa, kuna viongozi wa wilaya, lakini pia kuna kaimu mkurugenzi wa wanachama tunaye Mzee Kisiwa Rogers pia yupo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo ni wanachama kutoka kwenye matawi wanatakiwa waje Benjamin Mkapa kwa wingi na wasikae majumbani kwao kuja kuiunga mkono klabu yetu ya Simba, kwa sababu Simba inawahitaji Jumapili. Simba Jumapili inahitaji watu zaidi kuliko chochote. Watu wakijaa Benjamin William Mkapa watu 60,000, manake Petro Atletico atajihisi iko ugenini kweli na hatimaye anaweza akafungwa magoli ambayo tumepanga kumfunga.
Kwa nini Simba inahitaji watu zaidi kwenye hii mechi wakati tunazungumza kwenye kundi mnasema kuna uwezekano mkubwa wa kufuzu?
Ukianza vizuri inakupa morali. Kwa hiyo ndio maana mechi hii ya kwanza tunatamani tuweze kushinda kwa sababu ni mechi ya kufungua group stage. Unanielewa? Ndio mechi ya kwanza. Sasa ukianza vibaya kidogo itaonyesha mashabiki, morali ya wachezaji itashuka chini. Kwa hiyo kimsingi tumeanza vizuri.
Tunataka tuanze vizuri, ndio maana tunahitaji mechi tushinde. Tukishinda kwa ushindi bao moja, tatu, mbili, whatever, lakini ni ushindi wa alama tatu. Hii tuwe tumeanza mchezo wetu wa kwanza vizuri. Ndio maana tuko tunapiga kelele kuhamasishana mtaa kwa mtaa, kitanda kwa kitanda, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, kuhakikisha kwamba uwanja unajaa Benjamin Mkapa, full house, watu 60,000, tukampumulie Mwangola aweze kuachia bao za kutosha na hatimaye Simba akae kileleni kwa kuongoza grupu kwa magoli mengi na alama tatu.
Mnyama anafuzu bila shaka yoyote.
Kufuzu tunafuzu, yani hiyo usio na shaka ya Simba kufuzu kimataifa.
Kuongoza kundi.
Usio na mashaka ya Simba kufuzu kimataifa. Msimu uliopita tumeongoza kundi, inawezekana pia msimu huu tukaongoza kundi kwa alama nyingi sana, mkubwa sana,
Huo uwezekano upo. Kwa nini?
kwa ubora wa kikosi ambacho tunacho, namna ambavyo tumejipanga kwenye michuano hii, ukomavu, maturity, experience na exposure ambayo tunayo kwenye michezo ya CAF Champions League, no doubt tunaenda kupasua, tunakwenda qualify kwa kishindo. Yes.
Hasa sasa hivi ubora uko maeneo gani, kwa upande wa wachezaji ama benchi la ufundi?
Kote kote ukimwangalia Dimitar Pantev namna ambavyo anacheza ni kocha mzuri sana. Tactical approach yake uwanjani umeona imeingia moja kwa moja kwenye ile falsafa ya mpira wa juu, ile mpira unatembea kwenye nyasi, mpira wa pasi, chenga, chance creation, maanake nafasi nyingi za magoli zinatengenezwa na nafasi hizo pia zinageuzwa kuwa nini? Kuwa magoli. Ni jambo la kujivunia sana, unanielewa? Lakini pia washambuliaji ambao tunao ni washambuliaji hatari sana, washambuliaji hatari sana ambao tunao, washambuliaji kama Stephen Desse Mukwala, washambuliaji kama Selemani Mwalimu Gomez, washambuliaji kama Black Lion Jonathan Sowah, bila shaka wanakuofa vitu vingi wanapokuwa na mpira kwenye eneo la box. Ni bila shaka ni washambuliaji ambao wanatufaa tutembee kifua mbele, huku tukiamini kwamba ukiwa na nafasi nzuri tutapata goli la ushindi. Lakini uwepo wa viungo bora kwenye eneo la defense, midfielder Alassane Maodo Kante, Yusufu Kagoma, uwepo wa kiungo mshambuliaji kama Abraham Morris, wachezaji wa aina hiyo, Nabi Kamara ni wachezaji ambao wanatupa sababu nyingine ya kuamini kwamba tuna timu bora ya kujivunia na sisi tunakwenda kushinda kwa kishindo.
Kwa upande wa Young Africans kama ambavyo umewaona wameondoka sasa hivi wako Zanzibar wanajiandaa kwenye kundi lao. Unaona wakitoboa.
Yanga hawezi kutoboa pamoja na kwamba ndio timu pekee imepangwa kundi jepesi kwa timu yote, lakini bado nawaona hawawezi, bado unakataa.
Kuna Yanga jepesi? Mimi ndo nakusikiliza wewe.
Ndio mimi nakwambia sasa, unaongea na mimi au unaongea nani?
Ni jepesi.
Ni kundi jepesi.
Maana yake kwamba wanafuzu sasa.
Ni kundi jepesi, haimaanishi kwamba Yanga wanafuzu.
Sasa wanasemaje?
Ni kundi jepesi ambalo Yanga pia katika kundi jepesi atashindwa kufuzu. Ushawahi kuona mwanafunzi kilaza na feri mtihani mgumu? Ni mtihani mgumu na mwepesi, yote na feri mwanafunzi kilaza. Mwanafunzi mwenye akili anaanza kuona mbona mtihani leo ni mwepesi, unaanza kushangaa mtihani leo ni mwepesi, wakati kwako umeona ni mgumu. Maana yake tafasiri yake wewe ni kilaza. Kwa hiyo Yanga pamoja na wepesi wa kundi ambalo wanalo, bado pia atashindwa kufanikiwa kufuzu kwenye hatua inayofuata ya robo finali. Jumamosi anafungwa na FAR Rabat. Utaniambia atapigiwa pira kande mpaka atakoma. Ataacha alama tatu pale New Amaan Complex na atarudi Dar es Salaam akiwa na huzuni kubwa.
Jezi zao umeziona?
Za kawaida midabwada. Ile ni midabwada. Hakuna jezi pale. Jezi wamekopi na kupesti kwenye material ya Kagera Sugar, yale mfuko wa sukari wa Kagera Sugar kautafuta. Wale mfuko wa sukari wa Kagera Sugar. Yaani wamekopi na kupesti kila kitu. Hawana ubunifu. Yanga wamefesi wala hazizungumziwi. Kilichozungumziwa cha trend sasa
Zinauzwa 50,000.
kama jezi ya 10,000 10,000 unanunua moja kwa 10,000 unapewa bure, zimedorora. Watu ambao hawanunui wakaamua kugawa bure tena kwa kupitia chapati na supu mbili zikadorora, sembusi za 50,000 tena kununua Yanga.
Jezi ni nzuri zaidi ndio maana
Wale wote mainfluencer Yanga wanapewa jezi bure, ama ananunua hata jezi hata moja. Hawa kwa mtaani huko wataweza kununua? Haziwezi kununuliwa zile jezi. Ni jezi ambazo sio nzuri, za kawaida sana.
Mbona za mwanzo zilisemekana sio nzuri, lakini waliuza zikaisha wakatoa na nyingine.
Zimeisha wapi na uhakika? Sisi tunao wafanyabiashara mtaani huko Temeke, wapi Tandika huko nalia, majezi wamejaza nyuma mwiko wamejaa, hana haendi. Jezi inauzika ni jezi ya beti ya nani ya Betway ya Jayrutty. Na kesho sisi Simba tunatoa jezi.
Jayrutty Investment Company Limited kupitia mkurugenzi wake Rwegasira kesho anazindua jezi rasmi, jezi za Simba ambazo zitakwenda kufunika kabisa sokoni, zitakwenda kutia fora kwenye mauzo, zitakwenda kuuzika, ni chapa international brand ya dola. Kesho Jayrutty anazindua, njoo uone jezi ambayo ukivuta hapa mpaka Kariakoo, alafu inarudi pale pale haichaniki. Hiyo jezi ya kesho, sio jezi za leo. Leo jezi za leo, leo hamna jezi. Yes
Ni kurudishe kidogo kwenye swali la ubora wa Simba Sports Club. Umedai kwamba kikosi chao ni kizuri na kimekuwa na performance nzuri uwanjani, lakini tukiangalia mechi mbili za mwisho kwenye hatua ya mzunguko hamkushinda, mlitoa suluhu ya 0-0 na 1-1. Lakini pia challenge kubwa tukaja kuiona dhidi ya JKT Tanzania, mechi ambayo iliwatoa jasho kweli. Ushindi ukuja kupatikana dakika za jioni sana. Unahisi kwamba kwa mfumo mlionao, kwa wachezaji mlionao na kwa mashindano makubwa na kwa timu kama Petro de Luanda ambayo mnakutana nao siku ya Jumapili tarehe 23, kuna hakika 100% wa mwalimu Pantev kutoka na alama tatu dimba la nyumbani?
kabisa, uhakika tunao kwa sababu tunao timu ya kujivunia. Yaani Simba sasa hizi ina kikosi kipana. Ukifanya substitution, kabla hujafanya substitution, walioanza first 11 na walioko benchi ni kama almost viwango vyao vinataka kushabihiana. Ndani una Steven Desse Mukwala, nje una Jonathan Sowah, the best one. Ndani una Joshua Budo Mutale, nje una Abraham Morris, Lion Messi iko kwenye benchi. Unanielewa? Sio umeiona hiyo hiyo. Una ndani una Yusufu Kagoma akipea na Nabi Kamara, nje una Alassane Maodo Kante, Sergio Ramos, Cesc Fabregas, unanielewa? Yupo nje. Xavi Iniesta yuko nje. Ndani una Yakubu Sulemani, kitandani yupo Musa Pimpin Kamara anauguza majeraha. Benchi yupo Hussein Abel, unaelewa? Kwa hiyo saizi kuna quality katikati, kuna defensive player, kuna center back, una mchezaji umeanza naye, umeanza na Wilson Nangu akipea na Van Dijk, Lucien Delorme, nje una Chamou Karaboue hajapasha quality, unaelewa? Maana yake tafasiri yake ni Simba na kikosi kipana ambacho kinaweza kumpa matokeo kwenye open dhidi ya opponent wa aina yoyote. Kwa hiyo we have nothing to fear. Umeelewa? Benjamin Mkapa ni mwalimu mwenyewe tu kuamua tunawachinjaje, waelekee kibla au waelekee mashariki. Sio mazuri.
Lakini maelezo yako Bwana Mo yanapingana kile ambacho kinaonekana, kwa sababu kama performance unaoidai ama wachezaji wanaodai majina yao ni makubwa, lakini performance kidogo haijakaa sawa. Ukiangalia mechi tatu za mwisho mmepata ushindi kwa JKT kwa mbinde, kwa nguvu kweli kweli, lakini ukiyataja majina ni kana kwamba yanatisha na kuogopesha hivi.
Sasa nakizana vipi? Wewe unafikiri mimi nimepata, unataka upate ushindi kwa timu ya ligi kama JKT, ushindi wa mwepesi? Hao mnaoita nyuma mwiko Ngogo kama ni bora amechukua ubingwa msimu uliopita, hawajapata alama tatu kwa JKT. Uongo? Lakini sisi tumekuwa pale JKT Mbwene tumepata alama tatu. Nafikiri jambo dogo? Sio jambo dogo, maana yake tuna quality, tuna ubora. Kupata alama tatu za dhidi ya JKT ni kazi kubwa unatakiwa ufanye. Unaelewa?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba JKT wako bora zaidi kuliko Petro de Luanda?
Sina maana hiyo. JKT ni timu bora ligi kuu, unatakiwa ujue hilo. Lakini tumeshapata alama tatu na bao tatu dhidi ya Nsingizini, timu kali na bora dhidi ya kushinda nani? JKT. Tumeshapata alama tatu away kwa goli moja dhidi ya Gaborone. Uongo? Timu ambayo inaonyesha ubora wake chini ya Dimitar Pantev. Umeelewa? Mizania CAF Champions League. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maana yake hawa JKT Tanzania, ukitaka kujua hawa JKT Tanzania ni timu bora, subiri kukutana na Yanga. Nawaambiaje? Nawaambiaje? Tena waandishi mwende kwa hiyo mechi yao, mwende kwa wingi. Yanga sasa itoa dola na Mbeya City. Watakutana JKT. Mwalimu Ahmed Ally atauliza maswali magumu. JKT team brother, usidharau timu kubwa sana ile.
Yanga watafungwa na JKT.
Lazima afungwe nyumbani.
Kikosi alichonacho hakitoshi kushindana na JKT.
Cha kawaida, Yanga timu ya kawaida msimu huu. Hana timu ya kushindana, hana timu kali ambayo watu wanaisifia kwayo. Ni timu ya kawaida sana Yanga Afrika. Sasa wanawaambia group stage ya CAF Champions League hawezi kufanikiwa kufuzu.
Kutokana na hayo, Dr. Mo, kuna taarifa ambazo zinasambaa.